Tanasha Donna ameingia kwenye biashara ya kusambaza vitu mbalimbali ambavyo ni kwa ajili ya kujikinga na janga la COVID-19, ikiwemo barakoa, vipimo ambavyo vinatumika kuangalia joto la mtu, gloves na vifaa vingine. Na ameshirikiana na Mchina mmoja anaitwa Wang. Sasa ameweka picha akiwa na huyo Wang na kuandika tu kwamba yeye na Wang wanashukuru sana kwa support ambao wamekuwa wameipata sasa hivi kwa watu kuagiza hivyo vitu, si tu Kenya bali pia katika bara zima la Afrika. Na ameeleza hapa kwamba kupitia hiyo ambayo anaita ni Tanasha Donna Communities Service atakuwa akitoa huduma hiyo ya kusambaza hivyo vifaa kwa ajili ya kujikinga na maradhi haya. Katika hiyo picha kuna mtu mmoja akawa amecomment hapa akisema, hii ma Chinese inatesa weusi kwao, alafu wewe unaungana nao kutumaliza. We don't trust Chinese anymore, tutashona vitenge. Kwa huyu ambaye anaitwa Joy the General, yeye anahisi kwamba Wachina sio watu wazuri kutokana na kile kilichotokea kule Guangzhou nchini China, Waafrika kunyanyaswa na Wachina katika kipindi hiki cha COVID-19, akiwaambiwa kwamba wanaweza wakawa wanawaambukiza virusi vya corona. Sasa hiyo issue ilikuwa kubwa sana kimataifa, lakini nahisi sasa hivi imeshaisha kwa sababu serikali ya China iliingilia kati kuhakikisha kwamba vitendo hivyo vya kibaguzi dhidi ya Afrika vinaachwa kabisa. Sasa huyu ameongelea hilo na Tanasha akawa amemjibu hapa akisema, so let me get this straight real quick, kwamba hebu ngoja niseme hili bila kupindisha. A few bad people's mistake means we should blame and automatically stop working with the rest of the Chinese people in the world, kwamba makosa ya watu wachache maana yake ni tuanze kuwalaumu na kuacha kufanya kazi na Wachina wengine wote duniani, who have done no wrong whatsoever, ambao hawajafanya chochote kibaya. As far as I've done my research, the Chinese government themselves have taken initiative to put an end to whatever is happening to our fellow Africans over there. Amesema kile ambacho nimekisema kwamba kwa ninavyofahamu kupitia research yangu, nafahamu kwamba serikali ya China ama Wachina wenyewe wamechukua hatua ya kuhakikisha hili jambo linaisha, lolote lilokuwa linaendelea dhidi ya Waafrika wenzetu huko kwao. Only an ignorant being can utter such nonsense, kwamba ni mtu mjinga pekee ndio anaweza akasema upuuzi kama huo. Kwa hiyo ameweza kumtetea partner wake Wang kwa kusema kwamba makosa ya Wachina wachache yasifanye sisi wa Afrika kuacha kufanya kazi na hawa watu, kwa sababu ni watu wachache ambao ni wajinga walifanya hivyo, lakini serikali ya China imechukua hatua kuhakikisha kwamba hakuna ubaguzi kama huo tena. Ndio hivyo, Tanasha Donna ameingia katika biashara hiyo. Katika makala iliyopita nimeelezea kwamba miongoni mwa biashara zinazofanya vizuri sana sasa hivi duniani ni za barakoa, gloves na vitu vingine kwa ajili ya kujikinga na virusi vya corona. Una mtazamo gani kuhusiana na alichokisema Joy the General, lakini pia jibu la Tanasha? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.